Naweza vaa nguo moja. Sababu yake ni make sure mama nimemfanyia kila kitu, nimemrembesha kila kitu, kumbe natengenezea bosi yangu.
Ati wewe kazi yako ni kushinda job na bibi yako anatuangwa kila siku. Ukamuuliza ni nani? Hello my True K family, thank you for tuning in. This is Director J, your director, na huwa tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. Ukisikia naongea polepole ni kwa sababu tuko ina busy restaurant ambayo mida mwingine nikiwa hii area ama nikifika huku napitia hapa kuna uji wanauzanga inakuanga mzuri sana, inaitangwa power what? Uji ya power nafikiri wanaitanga hivyo. Naipenda sana kuikunywa. Nika hoteli kazuri sana. Kama unapenda hiyo uji unishtue. Nasikianga inainushanga marisasi. Sijajua ni kwa nini lakini ni sawa. Anyway, sitaki nicheke sana kwa sababu ama nifurahishe sana. Kwa sababu client ambaye niko naye hapa kidogo ni kama ako na hasira. Although sio mimi, ako na hasira na mimi, lakini nafikiri ni vizuri nimkaribishe ili aweze kutuambia yeye ni nani, kutokea wapi na ni nini kinamsumbua. Asante sana brother kwa kunitafuta. Karibu.
Okay, thanks. Mi naitwa Vox na nimekuwa nafuatilia kipindi zako sana online YouTube.
Yes.
So, okay, mi ni subscriber wako, kwa nakufuatilia sana na nimeona ukisaidia boma nyingi, na mimi niko na issue inaniuma sana nikiongea hivi siko poa, na before nifanye action mbaya yenye ulimwengu mzima inaweza jua ama inaweza nimalizia life hata nini ama nimalizie life ya mtu, nilikuwa nataka at least nipate guide kutoka kwako kwanza.
Nashukuru, nashukuru. Nashukuru sana. Yeah, karibu.
Mimi bosi yangu okay, ameniandika kazi, huwa ananituma delivery sometimes, ananituma ako na kampuni iko Machakos, ingine iko kule side za nini. So mi nikitoka kila time napigiwa na mabeshte zangu, ambiwa wewe unatoka, kumbe ndio bosi yako ana kukulia mama. Huyu mama mimi na hustle bro, unaona ninapitia mengi before nipate ile shilingi kutoka huyu boss. Nimehustle, nimeendesha nduthi, nimefika huko, nimemfanyia kazi yake fresh, lakini yeye malipo ananilipa ni kucheza na bibi yangu.
Okay, unajua ni vizuri sometimes mi napendanga evidence. Uliget aje kujua hii?
Bro, nakwambia saa hii ndio inapigiwa. Nimetumwa Monday niende Machakos. Saa hii nimepigiwa na beshte yangu fulani anajiita Sido, ni jirani pale, ameniambia aje saa hii boss leo anaingia, huwa nikitoka Monday anaingia. So nilikuwa nakuomba tu before niende, nikienda kule peke yangu naweza fanya anything bad. Unaona? Nilikuwa naomba leo just sacrifice your time, just sacrifice your time unisaidie, tuende na wewe tufike tu pale by saa 6 usiku, naambiwa huwa anakuwa hapo ndani.
Saa 6 analala pale.
Wakipita kwangu analala kwangu, ananiacha mimi niko kwa baridi, namtafutia, namtengenezea pesa, yeye ameenda kulala na bibi yangu. Mimi nalala kwa baridi, kazi yake yeye huko ameenda kulala na bibi yangu.
Na ye ako na bibi?
Eh.
We. Okay.
Hata kama ni wewe bro, utafeel aje? Umelala kwa baridi na mtu ako analala kwa kitanda na bibi yako, kitanda yako nyume hustle, utafeel aje?
Utafeel vibaya.
Hiyo kitu imeniuma. So nilikuwa naomba tu just sacrifice your time, yaani leo tu unisaidie, yani tuende to prove, nikupe prove kuwa huyu hako na wife yangu anacheza na wife yangu.
Okay, okay, kabla hatujafika huko sana, napendanga kuuliza maswali mbili tatu.
Okay.
Kati yako wewe na bibi yako kuna any differences?
Yeah.
Yani mko mnakosanaga maybe, ama maybe utuambie kwanza mlianzana lini, mmekaa for how long pamoja, mko na watoto wangapi?
Okay, tuna mtoto mmoja. Huyu wife yangu nilimpata hiyo time, kuna time alikuwa na maissue issue place, so nikaona then okay,
Issue za issue kama gani? Issue mshaikuwa na issue na pesa na yeye?
Yeah, So kuna time nilikuwa sina do. Yeye akaniconnect kazi kwa huyo boss yangu.
Kwa hiyo ndo alikutafutia hiyo kazi hapo.
Yeye ndiye alinitafutia hiyo job. Unaona? Nilikuwa napiga kazi yangu tu hustle, nikipata yenye inaangukia ndio nafanya.
Sorry kwa hiyo.
So yeye akaniambia kuna beshte yake, boss kazini yake ndio boss yangu huyo sasa.
Yes.
Alikuwa anataka eti mtu wa kazi. Unaona? So mimi nikamwambia itakuwa poa at least nikaona mwenzangu pia yeye anaangalia hii hustle yangu venye nafanya haileti mapato poa. Unaona? Ile kidogo napata najinyima. Bro, mimi nakula mara moja kwa siku. Unaona? Si eti hii juu sitaki kula. Sababu ninaangalia wale wenye wako huko. Ninabidi nifinye huku so that hata mama afurahie. Mimi namfanyia mambo mob. Unaona? Lakini sasa siku hizi ameanza kuwa mjeuri. Yaani venye anaongea sometimes simuelewelewi. Unaona? Hadi inafika mahali ananiuliza utafanya? Unaona?
Bibi yako?
So mi huwa inabidi nirudi chini saa zingine. Kumbe hiyo kurudi chini ndio anachukulia kama advantage, ni unyonge wangu, unaona? Na si eti nafanya hivyo juu nampenda. Napenda familia yangu, nataka niwalee kwa njia yenye ambayo inastahili, unaona? Lakini sasa mbona anilipe, mbona niumize roho yangu, mbona nilipe malipo kama hayo? Sijui ni nini yenye, kama ni chakula mimi na provide. Nyumba huko ni town, nalipa. Nyumbani nishampeleka. Naumwa. Najaribu kufanya kazi, siwezi tulia. Kazi, yani kila kitu najaribu haiwezi make. Nikikumbuka yani nimelipa hadi mahari, nimejinyima bro, hata nguo sinunui. Naweza vaa nguo moja. Sababu yake ni make sure mama nimemfanyia kila kitu. Nimemrembesha kila kitu. Kumbe natengenezea bosi yangu ile kidogo. Sasa ile udhaifu ananionyesha, sijui sababu sina pesa ama sababu ananizidi na pesa.
Okay, unajua bro, mi hupenda sana kitu moja. Unajua yale maybe yanaweza kuwa ni maneno ya watu kwamba bibi yako ako.
No, nishapewa bro message hii hapa. Hebu soma hii message. Soma hii message. Soma hii message. Hata kama ni wewe, hata kama ni wewe. Mimi sina roho ya chuma ndugu yangu, pia mimi na roho ya nyama. Hata kama ni wewe bro, utafeel aje hiyo? Mimi na roho ya nyama bro, pia mimi naumia.
Unaweza kasoma
Unaweza soma.
ati wewe kazi yako ni kushinda job na bibi yako anatuangwa kila siku. Ukamuuliza ni nani? Akamwambia wewe usitake kujua, but the problem is unajifanyanga wewe ni star na hakuna kitu unaweza. Huku mtaa, ngoja, huku mtaa usijaribu kujionyesha wewe unajua sana.
Imagine. Imagine.
Ngoja. The guy with the ngoja, the guy with the TXG with, or with the black TX
TX Prado.
Prado, is it, do you know him? Kamwambia hapana, simjui. Na wewe ni nani kwanza? Nikamwambia usijali, mimi ni neighbor wako, lakini chunguza wife yako poa. Kuna vile anafanya fanya anakufanya fanya. Ukamwambia mind your business boss, kama hutaki kuniambia we ni nani? Oh. Ndio akakwambia ni neighbor 09. Oh, 09 ndio huyo unaniambia.
Huyo Sydney huyo.
Oh, ndio Sid.
Yeah, Sydney yani tunamuita Sido.
Oh. I think ndio yeye amekwambia Sido hapa eh. Okay. Kweli. Pole lakini brother.
Imagine. Hata kama ni wewe bro, utafeel aje?
So, do you trust this Sido?
Yeah. I trust him.
So ni ukweli.
Nataka tuende to prove na wewe. To prove na wewe. To prove na wewe.
I'm sorry for that. Kama maybe hiyo imekuwa ikitokea, lakini vile umeniita na nikakwambia nakuja, sidhani kama naweza kataa kufika. Sasa wewe umetoka job direct.
Hata anajua niko job saa hii. Anajua nitakuja Friday.
That's why nimekutafuta nini na wewe ndio umefanya nikakuja, cause umeniambia uko available today. That's why yeye anajua niko job. That's why nika cancel nikakuja so that you can help me.
Na tukikosa kuwapata ama tutaenda kusanitize simu ya bibi?
Twende, twende bro, twende, twende, twende.
So ndo nauliza juu maybe tunaweza enda hiyo saa 6 yenye unaniambia na tukose kuwapata. So
Ni twende, twende, twende.
Okay. No problem. Tutaenda tu, mimi sina shida.
Twende. Wacha acha ifikie saa 6. Hata sitaki nikuache, niko tu na wewe hivi. Please just sacrifice this time for me, unisaidie tu. Siko poa, natembea hivi lakini ninaoza ndani ya roho. Roho yangu yani ishatobolewa tobolewa, yavuja machungu sahii. Imeninyima appetite, nikijaribu kula nikikumbuka tu kule, sometimes naketi hivi peke yangu natokwa na machozi. Nilikosea wapi? Kosa langu kupenda? Nilikosea kupenda ama kumchukua nikamuoa nikamfanya mke? Sikutaka kumfanya kidosho tu wa kupiga na kwenda. Nikamwamadi, nikamweka ndani, nikampeleka nyumbani, nikalipa mahari. Hebu fikiria bro, hii hustle yetu hii, leo umepata, kesho hauna, leo umepata, kesho hakuna. Alafu unajinyima yote so that ufurahishe mwanamke. Kumbe yeye sijui nitamuita shetani, sijui nitamuitaje. Okay, nisije nikakufuru kwa majina ninaweza muita, lakini ashaeka donda ndani ya roho yangu, ashatia doa. Na hivi navyohisi ningekuwa na makucha yani sijui yani. Si eti naongea hivi bro juu niko nataka tu kuongea, naongea inatoka ndani. She is my only, yeye tu peke yake ndio mwanamke nayetambua, nampenda, nampenda yangu yote. Mbona ananifanyia hivi? Ama sababu kipato changu kidogo, sielewi. Mbona sasa, mbona nifanyie hivi? Ama nilikosea nini? Ama nilikosea nani? Ile kidogo changu napata najinyima, nilete tugawane, tule na yeye. Nina make sure mkono umeenda kinywani. Hakuna siku hata kama nina hustle aje, na make sure amepata kitu ya kula. Na make sure mama amevaa poa, amekula poa, haijalishi mimi nitakaa aje. Bro, hii unaona hizi nguo za niko nini job saa hii. Silali. Mimi mwanaume hivi ukiniona hivi nalala how many hours? 2 hours. Utalala aje bro? No, unafaa nini? Na kumbe mtu unafanyia ndio mnyama, anakufanyia unyama. It's so hurting. It hurts. Inauma. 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 Inauma sana sana. I don't know. Sijui nifanyaje. Hadi nafikiria mambo mengine ila naogopa jela. Nimekaa nikafikiria niende niwamalize wote na nijue haikuwa yenye itakuwa, but nikasema pia kwetu kuna watu wananitegemea, nisije nikafanya kitu kibaya. Ndio maana nikasema ai, kuangalia angalia zile kufuatilia venye uongo unasaidia familia za watu nini, eh? Nikaona the best thing I can do just to take your number nikupigie. And thanks bro, maze God akubless, God akubless bro kwa kusacrifice time yako kufika hadi huko.
Sijali. Asante.
Unajua umetoka far sawa, na si rahisi mtu kurespond.
Sijali.
Unaona? Mtu kama mimi, unaona?
Kila mtu ni mtu bro. Na hakuna sisi wote wote tunatoshana kwa Mwenyezi Mungu.
Ni hivyo, lakini si watu wote wanaweza kubeba hivyo bro. No. Okay, kuna wengine wanachukua because maybe anakushinda kipato ama nini, so anakuunderrate, unaona?
Ah. Unajua hizi vitu zote ni za hapa kwa dunia. Za hapa duniani.
Ndio hivyo.
Tukienda mbinguni hakutakuwa na maskini wala tajiri.
Sasa mbona ule anifanyie hivyo?
So wacha ndo tuende tujue na tutatue haya yote.
Mbona anifanyie hivyo?
Sawa. Sijali.
Ama niende tu nichukue kitu nimalize wote.
The decision, mimi kitu naweza kakuambia, the decision you decided to take, it was much better than the other one. Sawa? Tafadhali. Just realize, just know one thing. In this life, lazima ukutane na wale watu ambao wanakusaliti kabisa, ni wale ambao wako karibu na wewe kabisa. The closest friends are the biggest enemies.
Siku expect, siku expect, siku expect.
Wewe usijali. Nimeshuhudia hii si mara ya kwanza ama ya pili ama ya tatu. Kwa hivyo I'm willing na roho yangu, si ati unilipe ama unifanyie anything. Twende tufanye kazi. On my side I'll be doing my job, but on your side
Will be helping me.
I'm really sorry for that.
At least ni take decision yenye iko right.
Whatever ina happen.
Sitaki kesho yake nikuje kuregret kwa kitu kibaya nimefanya.
Na mimi upenda
Bro, mimi ukiona hivi, okay, unaweza niona mpoa, but unaweza switch button yangu ingine, then I act like crazy. Naweza fanya anything. Sasa sikutaka ifike huko. Unaona? 'Cause hii maisha kwa sasa hivi venye naelekea, sioni kama kuna haja ya ku nini, jela iko na hii serikali yetu ya saa hii, ukimess tu kidogo ndio hiyo. Na nikienda in case saa hii nishikwe ama nimade mtu kisa mapenzi, watanihukumu. Hawezi niacha hivyo, na wakinihukumu kuna watu wengine wananiangalia, familia pia, Picha gani hiyo, unaona?
mandugu zako.
Sasa sikutaka kuexpose hii vitu ifike mbali, lakini ninapata aibu hadi mbele ya washikaji wangu, siwezi tembea na nguvu.
Exactly bro.
Hebu umeona hiyo message bro. Sasa mtu akikwambia hivi, usijifanye star ukipita mtaa, utafeel aje?
It makes sense.
Yeah.
Bro, usijali. Sawa. I personally with my team will try our best place tutaweza.
Help me bro, help me.
Alafu tutaona. Sawa.
Poa, nitashukuru sana.
Nasema saa 6.
Saa 6.
Nafikiri saa ni kitu kama saa ni 6. So haina shida. Tutajipa hiyo matime mengine imebaki ili tu nini, tutakuwa tuna wewe. Sawa.
Thanks bro.
Thank you my people for tuning in. Thank you for everything. Thank you for the support. You will leave the comment down there utuambie kama umemsikiza ndugu yetu hapa. Lakini bro, kuna kitu moja nitakuacha nacho. Mimi husema ukweli. Sipendi niende kwa sababu wewe ndio umenitafuta, sitaki ni side na wewe. So kama pia wewe labda uko na vituko zako unafanyanga ukienda nje, I'll be able to
Bro, sina time hiyo. Mimi time niko nayo ni kutafutia huyo mama. Yeye hao ndio wamenituma.
nakuuliza tu kama utakuwa poa nikiinstall my anti-delete hapa niangalie kama you've been doing anything stupid.
Nothing.
Utakuwa sawa nikifanya hivyo?
Sawa kabisa.
Even before tuende huko, nitakuwa nimefanya hivyo kwanza, kwa sababu itakuwa ujinga kwenda kuchunguza mwizi kama wewe mwenyewe ni mwizi, si ndio?
Kweli.
Nashukuru sana my people, may God bless you wherever you are. Kama ni usiku, lala salama; kama ni mchana, shinda salama. Asanteni.